Eh? Vipi? Kuchi.
Samahani. Naomba unisaidie nyanya, kitunguu na dagaa.
Sasa samahani. Wewe sio Kuchi?
Hapana dadangu, utakuwa umenifahamisha. Na naomba unisaidie hivyo vitu. Dada, kwani uko sawa?
Sawa.
Mbona hudumia? Inakuwa bei gani?
1000.
Sawa.
Wewe nenda tu, wewe nenda. Usijali.
Ah, dada, samahani, hii si biashara. Basi shika pesa yako, si unihudumia?
Usijali, usijali. Hebu nipishe kwanza. Hebu sogea sogea kwanza kidogo.
Vipi?
Shoga yangu, na jambo.
Ngoja kwanza. Maana ninavyokujua wewe hauishiwi maneno. Kila siku leo na hili, kesho na hili, leo na hili, kesho na hili. Aya, leo na mpya gani?
Shoga yangu, sio mambo yale ambayo ushayazoea kila siku. Hili jambo lingine shoga yangu. Dada, nimemuona Kuchi. Yaani Kuchi huyu mpenzi wako.
Aya mapya. Tena mapya? Hivi wewe.
Shoga yangu, unaweza kwanza usiamini.
Ngoja. Ngoja kwanza. Sisi sote tunaamini hapa kitaani kama Kuchi kafariki. Ina maana wewe hujui?
Kuchi amekuja gengeni kwangu, nimemhudumia mimi mwenyewe. Kanunua kila kitu, nimemhudumia mimi Kuchi. Kwanza kuna mimi simjui Kuchi? Nimemwona kwa macho yangu Kuchi. Ni yeye. Ni yeye kabisa, sijamfananisha. Au nyie kuna jambo mlituchezea hapa kiini macho. Lakini Kuchi ni mwenyewe kabisa, nimemuona.
Embu yalopita yamepita. Tafadhali naomba usinikumbushe maumivu niliyoyapitia nyuma. Wewe utakuwa umemfananisha.
Shoga yangu. Basi ngoja mimi niende, nikuje tu kwa taarifa hizo mama. Jamii niende zangu. Jua mjini hapa kujishughulisha.
Najua mashoga yangu. Ila sasa mimi mwenyewe nilikuwa nakuja huko kwa gengeni kwako. Kwa kuwa ushafika na huwezi kukaa bure. Osha na mimi naosha, wewe unasuuza. Tukimaliza hapo tunaenda huko.
Usijali mami, na wewe tena.
Unajua mwanangu, kuna jambo moja hivi nikikueleza, sidhani kama unaweza ukanielewa kiurahisi. Lakini mwanangu, hata mimi mwenyewe mpaka sasa hivi bado niko najiuliza. Mwanangu, nimemshuhudia Kuchi kwa macho yangu mawili.
Kuchi?
Mwanangu, sio kwamba nakwambia kitu masiara, niko serious mshikaji wangu. Oya, niko na katisa katisa mtaani hapo. Natoka kwenye mishe zangu. Mara ghafla namuona Kuchi. Nikataka nijaribu kumuita, lakini bado rafiki yangu nikawa najifikiria, nikimuita je, ataitika? Lakini nikaamua kukaa kimya. Lakini mwanangu ni yeye mwenyewe Kuchi kabisa, macho yangu hajanidanganya. Kwa sababu nilijaribu bado kumkimbilia kidogo. Yeye mwenyewe yuko vile vile, mshikaji yuko fresh, body lake kama unavyoona. Yaani mshikaji hana kovu, hana nini, yuko fresh kabisa rafiki yangu.
Unajua mwanangu, wewe kama unaanza kudata bora useme. Sijui tumeelewana. Hapa hakuna mtu hata mmoja asiyejua kama Kuchi ameshafariki. Wewe Kuchi unamuongelea wewe yupi? Alafu sikiliza mwanangu. Ukijiona kama una vitu ambavyo havina ukweli ndani yake, ni bora usio unakuja kuniambia. Sio nikwambie kitu kimoja mwanangu. Na kujua vizuri kama ni mtu wa kutumia vijiti. Wakati unamuona huyo Kuchi, ulikuwa upo na akili zako timamu au ulikuwa ushawasha?
Unajua mwanangu Levi, siku zote unanichukulia masiara. Alafu hili jambo liko serious ujue. Oya, hivi mimi naweza vipi kukudanganya?
Sikiliza Domi, nikwambie, wewe unaonekana kabisa, inawezekana bado unauliza kijiti. Yaani hapa ninavyoongea na wewe bado naongea na kijiti vile vile. Sikia nikwambie, hakuna hata mtu mmoja hapa ambaye utamfuata utamwambia habari hizo akakuelewa. Kila mmoja anafahamu kama Kuchi ameshafariki. Umfuate mtoto mdogo, mkubwa, wa makamo, mzee, kila mtu anamfahamu. Kwanza Kuchi alivyokuwa anajulikana vile, alafu awepo hapa, unafikiri nani ambaye angekuwa ajui?
Unajua mimi nimalize niseme hivi. Sawa, wewe unanibishia mimi sijamuona Kuchi. Ila hata wewe ipo siku utakuja kumshuhudia kwa macho yako, afu utanifuata utaniambia mwanangu kweli bwana na mimi nimemuona. Ila ukweli ndio huo kaka, mimi mwenyewe nimeshangaa sana.
Unataka kuniambia ni wewe tu peke yako ndio ulimuona? Kuwa na akili mwanangu. Mimi sio naletea habari za kiwakiwaki kama hizo hapo. Au una shida mwanangu, unataka labda mimi nikupatie tabuku, unakuja hapo unaanzia mada mbali. Uongo. Sema tu kama unahitaji mimi nikusaidie, mimi nakusaidia, lakini sio unakuja unaniletea mada ambazo hazieleweki. Sikiza nikwambie mwanangu. Wewe zunguka popote utakapokwenda lazima ukutane na sura kama hii. Sijui tumeelewana. Sasa wewe utakuwa umemfahamu.
Au huduma hamna leo hapa?
Jirani makelele mengi, yani mengi mkopaji wewe, yani ni una shida.
Wewe hamtaki kujali wateja. Wewe ukimwona mteja acha kazi, njoo msikilize mteja kwanza.
Mteja wewe.
Mimi hapa.
Wewe jirani.
Nimekuja na kibunda.
Wewe jirani wewe ni mteja wewe. Mkopaji, umekuja na kibunda, umekuja kukopa hapa baba. Kutia hasara asubuhi asubuhi. Yaani unakuja, halo, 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 unakuja kututia hasara, yani ni una mbwembwe sana.
Sawa. Vipi kule marekebisho?
Pale. Pale kuna mandazi na chai na chapati. Marage bado hayajananelewa. Hayajaiva.
Bwana, nije mandazi matano pale na chai.
Baba naomba hela. Baba naomba hela, yani mimi leo hapa sihudumii bure. Mimi yani wewe unanifanya mimi nakatwa.
Bwana wewe.
Wewe mkopo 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 mpaka lini?
Tunalipa mama, lete.
Kwanza uliondoka nyumbani wiki nzima jirani. Wiki nzima ulikuwa uonekani, ulikuwa wapi?
Mimi bwana nipo. Nipo bwana. Sema nimezunguka zunguka kule nikasema huku nimewakwepa kwepa sana, nimewakwepa kwepa sana, nikaona leo hebu ngoja nipite kwanza niende nikaguse hata mbili tatu. Afu nijiongeze.
Kwanza bora hata nimekuona rafiki yangu Chenjewe. Yaani nilikuwa nakutafuta.
Nini?
Yaani una kitu kiko hapa. Hapa baba hapa. Chenyewe. Kuhusu ile rafiki yako.
Nani?
Kuhusu rafiki yako.
Nani?
Kuchi.
Nani?
Kuchi. Kuna taarifa zinasemekana kwamba ameonekana hapa mazingira ya mtaani.
We, wapi? Wapi?
Jambo hilo nao unalibishia.
We. Mimi Kuchi ni mwanangu. Kuchi mimi ni rafiki yangu, ni kipenzi changu. Yaani kama Kuchi angekufa jana, angerudi leo, lazima angenitafuta mimi. Bwana nimerudi. Wewe umemwona wapi?
Mimi sijamuona mimi. Taarifa gumzo huko mtaani, Kuchi anaonekana. Kuchi anaonekana Kuchi. Sasa sijui ni Kuchi mwenyewe, sijui ni pata, mimi sijui.
Au wanaota hao.
Hamna kitu iko kama hicho mama. Kuna Mungu, kuna dunia. Ukitoka duniani unaenda kwa Mungu.
Kiukweli mimi hizi taarifa nilikuwa najua wewe ni unazo. Yaani nilikuwa najua hizi taarifa ni umezipata kabisa, ni unazijua.
Hizo zinakuangeni kwenye masikio yangu. We, tangu lini mama? Mimi kwanza usinichanganyie habari habari. Bwana, mi kwanza unanikumbusha mbali sana. Naomba mimi unipe vitu vyangu nipate hapa burudani niondoke. Ushaniletea picha zingine ambazo.
Nikuulize swali tu. Ni kwa nini mlikuwa mnajaribu kutuaminisha kwamba Kuchi amefariki?
Wewe una maana gani unavyozungumza hivi?
Maana ni hii hapa. Sawa. Kuchi yupo hai na mimi nimemshuhudia. Sawa. Sasa unachokuja kunishangaza kuniambia kwamba wewe haujazipata hizi taarifa na hujui Kuchi yuko wapi, angali wewe ni mtu wake wa karibu. Umeona? Ina maana unakuja unafanya kama sisi ni wajinga, ni wapumbavu au tunakupa taarifa za uongo. Na watu wengi wanazijua hizi taarifa. Lakini kitu kingine unachokuja kunishangaza kuniambia kwamba wewe hujui kwamba Kuchi yuko hai. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakishangaa.
Sikia nikwambie. Tena unisikilize. Alafu wewe sio mtu wa kwanza kunipa hizi taarifa. Ningekuwa namuona ama nimemuona, si ningesema au ningetangaza? Mimi sijui chochote.
Najua hutaniamini, lakini utakuja kuniamini siku ambayo utamuona Kuchi kwa macho yako. Hapo nadhani ndio utaliamini hilo swala.
Sikia nikwambie, mimi ninachokijua Kuchi amekufa na sicho kingine. Yaani nyie mkikaa Kuchi Kuchi, Kuchi amekufa jamani. Hivi Shem, Kuchi amekufa kweli? Maana watu zaidi ya watatu wamesema amemwona Kuchi akiwa hapa mtaani.
Sasa shemeji, unapotaka kuwasikiliza watu wengi, watakuchanganya, watakuvuruga akili yako, watakutia stress ya maisha, kwa sababu wewe yule ni mtu wako wa karibu, na unapokuja kukwambia maneno kama hayo, wewe lazima uumie. Hata mimi rafiki yake wa karibu lazima niumie ninaposikia, na nikiwaona hao watu ambao wanazungumza hayo maneno nitakuja niwastopishe. Sipendi kabisa, kwa sababu wananitia mimi maumivu, na Kuchi ni rafiki yangu mkubwa. Hakuna rafiki mkubwa mwingine wa Kuchi unamjua?
Hapana. Lakini mimi inaniuma. Kumbuka kidonda kilishaanza kupona, lakini bado nakitunisha. Yaani mawazo yamerudi tena upya. Mimi mwenyewe sipendi yanayotokea. Lakini nitafanyaje?
Hivi shemeji, Kuchi kweli yani awe hai, alafu mimi niwe najua kwamba Kuchi yuko hai, alafu mimi nikufiche wewe? Kwa mimi ninavyojua kwamba Kuchi hayupo tena duniani. Mwenyezi Mungu ameamua kukiteka tena kiumbe chake kama alivyokileta duniani. Na sisi kinachotakiwa kufanya ni ibada tu, kumwombea ili kule aishi kwa amani. Lakini sio kumtajataja mtu ambaye amekufa. Mimi ni vitu ambavyo mimi sipendi kabisa kutaja watu ambao wameshachukuliwa na Mwenyezi Mungu. Naumia sana kiukweli, lakini shem pia naipokea maumivu yako. Sipendi uishi katika hali kama hiyo. Kinachotakiwa uamini kwamba Kuchi.
Nimemwona Kuchi kwa macho yangu.
Acha masiara.
Ina maana mimi Kuchi simjui? Nakwambiaje ni yeye, sijamfananisha.
Ah, hapana shemeji, ngoja nikwambie kitu. Wewe Kuchi unamfahamu vizuri, Kuchi ni mtu wako wa karibu.
Shemeji, ni yeye Kuchi kabisa.
Kwa hiyo umemwona katika mazingira gani?
Nimemwona bombani nilivyokuwa naenda kuteka maji.
Kwa hiyo wewe ulivyomwona ulichukua maamuzi gani?
Nimeamua kumfuatilia mpaka anapoishi. Na inavyoonekana pale anapoishi itakuwa anaishi na mtu na sio peke yake.
Aya, Kuchi. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja basi. Mimi nataka nifanye kitu, umeshanielewa vizuri eh? Usipende kumwambia kila mtu hili swala kwa sababu jamii tayari imeshaanza kuchafuka kwamba jina la Kuchi limekuwa kwamba ni kubwa mno. Umeshanielewa? Na kwa sababu wewe umemuona, wacha tubaki nalo mimi na wewe. Sawa?
Sawa.
Pole sana mamangu. Nasikia?
Shem.
Habari yako dada?
Safi, karibuni.
The size.
Safi, mambo.
Safi.
Karibuni.
Asante sana. Mimi dada nimekuja hapa, sisi ni wageni wako, kuna shida kubwa sana. Kila shida yangu kubwa ni kwamba nimemtafuta rafiki yangu anaitwa Kuchi na tumesikia kwamba anakaa hapa.
Kuchi?
Yep.
Hapa mimi mtu anaitwa Kuchi. Nakaa mimi na mume wangu.
Samahani dada. Kuchi ni mpenzi wangu. Na nimefuatilia nimegundua kuwa anaishi humu.
Mpenzi wako? Labda utakuwa umekosea. Hapa nakaa mimi na mume wangu.
Sasa mimi naomba dada yangu labda sisi tungejiridhisha mioyo yetu. Kwa hiyo kama unaweza ukatuitia mume wako, naomba utuitie ili mali mioyo yetu iridhike kidogo. Kwa samani lakini
Mume wangu. Mume wangu. Kuna wageni wako.
Ah, sawa, nakuja.
Sawa.
Habari zenu? Au ndio wale ulisema watu watakataka wamefuata hela zao. Au sungu sungu.
Hapana, hapana, amekuja hapa anamuulizia mtu anaitwa Kuchi. Nikamwambia humu ndani hamna mtu anaitwa Kuchi. Mimi naishi mimi na mume wangu.
Kuchi.
Ah.
Kuchi.
Bro. Kuchi ni nani? Eh?
Kuchi mpenzi wangu.
Sikieni, mimi siiti Kuchi. Sawa? Pengine mtakuwa mmefananisha au mmekosea nyumba ama mtakuwa mmekosea mtu. Mimi naitwa Sadiki. Sadi. Kwa hiyo sijui chochote kuhusu huyo mtu. Itakuwa mmeelekeza vibaya. Samahani jamani eh? Au mna lingine tofauti na hilo?
Kuchi mpenzi wangu. Mimi ni mwanamke wako. Tumekutafuta kwa kipindi kirefu sana. Ina maana unikumbuki?
Nisikize kwa makini. Sawa? Tena naomba samahani, samahani sana. Niheshimu dadangu. Sikujui, unijui. Mimi sina mwanamke yeyote kwenye huu mtaa zaidi ya mwanamke wangu Sabla. Unavokuja hapa, oh, sijui mke wangu, mume wangu, si mke wangu, si mume wangu. Mimi sina mwanamke mwingine zaidi ya huyu mwanamke wangu. Usiniharibie tafadhali. Usiniharibie tafadhali. Naomba uniheshimu. Huyu ni mwanamke wangu. Tena namheshimu sana. Haujui anipa nini, haujui tunaishi vipi maisha yetu, unatoka huko ulikotoka uje kuniharibia mimi maisha yangu. Samahani, samahani. Samahani, sitaki kuongea chochote.
Kuchi. Ina maana unataka kuniambia kwamba mimi rafiki yako nitambui kabisa, si ndio?
Brother, unaongea nini? Eh? Unaongea nini brother? Nimeshawaambia huyo mtu sio mimi. Eleweni basi ninachowaambia. Au Kiswahili kigumu niingie kilugha. Eh? It's not me. Hey, hamjaelewa bado?
Shemeji, Kuchi.
Sikia. Sikieni. Pengine huyo mtu mmtafuta Mtakuwa mmekosea sehemu. Mtakuwa mmefananisha. Mimi naitwa Sadi, sio Kuchi.
Friend.
Nieleweni basi jamani.
Mume wangu, mimi sielewi kabisa hili swala. Haiwezekani watu watoke kote huko wafike hapa wakae wanakufananisha wewe na mtu mwingine. Kweli inaingia akilini hiyo?
Ngoja basi kwanza bibi wangu. Sawa, mimi naitwa nani?
Unaitwa Sadi lakini bado haingia akilini.
Ah, sasa wale wamenifananisha. Sawa bibi wangu. Nachoamini mimi duniani wawili wawili. Usikute umefananisha au umeelekezwa vibaya. Mimi sina mambo ya hovyo unavyofikiria. Sina mambo ya hovyo hata siku hii. Najitambua, najielewa vizuri sana. Calm down baby.
Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Yaani siamini kitu kama hicho.
Hem, kaa chini. Kazi nyingine.
Hainijia akilini.
Kitu cha nazi mwe.
Hapa itakuwa kuna kitu ila unanificha. Haiwezekani kabisa Kuchi atuone, anione, anisahau hivi kweli? Inakuingia akilini?
Sasa shemeji, unaongea vitu gani? Mbona kila siku unakuwa mtu wa kunilaumu mimi? Hata mimi pia mwenyewe napata bumbwazi, napata mshangao kwa nini Kuchi ambaye mimi namjua na namfahamu kabisa kwa macho yangu anatuona alafu anijui mimi wala hakujui wewe. Inakuwaje? Kwani mimi mwenyewe napenda au mimi ndo nilimwambia kwamba akituona ajifanye kama hatujui?
Wewe utakuwa unajua kila kitu. Utakuwa unajua kila kitu kinachoendelea. Hivi yule si ni Kuchi kabisa yule?
Hata mimi mwenyewe mambo yananistaajabisha. Haiwezekani Kuchi ambaye mimi namfahamu, yani yeye anijui mimi wala hakujui wewe. Unafikiri mimi naonaje?
Sasa sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Mimi naomba unieleze kila kitu kilichotokea mpaka kufikia vile. Haiwezekani.
Kweli.
Unajua nawaza sana juu ya hatima ya maisha yetu. Kila kunapokucha afadhali ya jana, mambo ni magumu magumu kweli kweli, mpenzi wangu. Kuna wakati waga nafikiria labda nikuache kwanza, uende nyumbani ukapumzike, ili walau mimi nipate muda wa kufanya mambo yangu kwa wepesi. Naona kama nakudhulumu, naona kama nakunyanyasa, kama nakutesa, kwa sababu sitimizi wajibu wangu kama mwanaume katika mahitaji muhimu, ukiachana na tendo la ndoa. Na kuna wakati hata tendo lenyewe la ndoa linakosa nguvu na ubora kwa sababu ya mawazo tunakuwa nayo katika sehemu husika. Inaniumiza sana mpenzi wangu, tena sana. Kuna wakati nilikuwa nafikiria labda hata niwe jambazi, niwe mwizi, pengine inaweza kuwa njia rahisi ya mafanikio yangu, ila kuna roho inanikataza na kuniambia hicho sio kitu kizuri. Najikuta natikisa tu kichwa na kuishia kuwaza hatima ambayo haijulikani itakuwaje baadaye. Naumia sana.
Ina maana umekata tamaa kiasi hicho mpaka unafikia hatua ya kuongea maneno kama hayo? Kumbuka wewe bado una nguvu na ni kijana, una uwezo wa kupambana. Alafu unavyoongelea masuala ya wezi, majambazi, unamaanisha nini? Ujue wale wezi, majambazi wanafanya vile vitendo pasipo na kufikiri. Embu jaribu kujipambania wewe kama wewe. Najua unahangaika na nina imani ipo siku Mwenyezi Mungu atakujalia. Alafu isitoshe, at least hata sisi tunapata kikombe cha chai na maandazi kuliko hao wengine ndio hawapati kabisa. Kuna leo na kesho. Leo hatujabahatika kupata watoto. Kesho tukipata je? Tengeneza misingi ya familia, tutengeneze, tujue tunajikomboa vipi katika haya maswala. Na kuomba mpenzi wangu, jitahidi, usikate tamaa kiasi hicho.
Najua na unaongea vizuri sana na napenda kwa sababu unanitia moyo, unanifariji. Na hilo la watoto ndilo hasa linaumiza kichwa la familia.
Naumia cause leo nahangaika na sisi wawili, lakini kesho tutahangaikia watoto na watu wengine. Nashukuru kwa sababu unanifanya nijione kwamba mimi ni mwenye thamani kwako na nipate nguvu ya kufanya vitu vingine katika utafutaji wangu. Sawa. Sasa vipi kuhusu masuala ya mchana hapa ndani? Unafanyaje?
Yaani kwa hapo mimi ndio sielewi kabisa. Yaani sielewi.
Nikuombe kitu. Jitahidi basi upite pite hata mtaani kule kwa rafiki zako au madukani mule, kopa walau hata unga, ukoroge hata uji au ufanye vyovyote, lakini tupate riziki ya mchana kuona kwamba siku inaishaje.
He? Mimi tena niende tena nikatie madeni mengine. Yaani uko mtaani nanuka madeni. Aka mwenzangu, fanya tu mpango ukapate haya madeni mapya na yeye. Leo zamu yako.
Ila nayo wewe ongea hapo. Madeni nayo sio mchezo. Madeni unaweza kuyakimbia na wewe unapita mtaani kama upita kituo cha polisi. Ila maisha haya tunaishi. Mungu atusaidie sana. Basi sawa, mimi acha nipambane, niingie nijiandae, nikaone nakuaje. Sikuwa kuna viunga kidogo nimekorogea uji. Amejitahidi na vidadaa kidogo, lakini naona hali yake bado inasumbua sana. Pole pole, utapona.
Sasa sikia. Tuongee na wanaume. Hali ya shemeji inavyoonyesha ni hatarishi sana. Umeshanielewa vizuri. Na huyu inatakiwa sasa hivi aende hospitali. Sasa sijui wewe ndugu yangu umejipangaje.
Yaani mwanangu, wewe damu yangu mimi sikufichi. Sina chochote ambacho ninacho. Na hapa nilipo nilikuwa nafikiria kukopa, aidha kama sikukopa basi nitumie hata mitishamba iweze kumsaidia.
Mitishamba usiongee hizo habari. Huu ugonjwa wa hospitali bro. Umeshanielewa vizuri. Hebu achana nayo mambo ya tamaduni kwanza. Yaweke pembeni. Sasa sikia nikwambie, mimi nina bajeti yangu nyumbani kidogo. Naomba nikusaidie, wewe ni mwanangu. Umeshanielewa vizuri. Ngoja mimi niende nikachukua usafiri, alafu tumpeleke hospitali haraka.
Basi shukrani ndugu yangu. Sasa cha kufanya mimi uje nimwandae hapa afu
Muandae haraka sasa, mimi ndo natoka hapa naenda hospitali.
Sawa, shukrani.
Sawa, ngoja nikachukue hiyo eti hospitali mpaka nachanganyikiwa. Nikachukua usafiri.
Sawa.
Ah. Shiba mwanangu au?
Nimeshapiga babu vya kutosha.
Vipi michakato mingine nasemaje lakini?
Unajua nimetoka hapo kati hapo kuna mchongo naenda kufuatilia. Sasa mchongo wenyewe kwa mchongoma mwanangu. Yaani dili kwa inasogea kabisa. Sema tunajua kwenye mambo ya riziki wachawi nao wapo, na hisi kama shati ya mkono jambo limeharibika mpaka sasa hivi sijielewi. Yaani naona miheyusho tu.
Hamna, unajua mambo mengine sio uchawi, unasikia? Mambo mengine ni Mungu mwenyewe ndo anakusubirisha ili one day uje kuamini kwamba yeye yupo yani. Mungu ndio kila kitu sasa.
Unajua nikwambie kitu babu, kweli unachokisema Mungu ndo kila kitu. Lakini naamini kama muda mwingine Mungu kama anabaguaga watu wako hapa hivi. Yaani Mungu kama kuna sehemu aga na anachanganya vitu hivi. Unajua kwa nini? Mimi naomba sana Mungu. Alafu mimi napambana sana. Wewe mwenyewe unaona. Lakini bado maisha yangu yanakuwa pecha lolo pecha lolo kila siku vilio vingi. Alafu wasemaga kwamba Mungu aga hatoi utajiri.
Kwamba Mungu akupe utajiri. Ndio maana watu wengi wanaomcha Mungu au watu wengi wanaosali sana. Maisha ya kawaida simple tu. Hawa wanakuta wana magari, majumba ni simple tu, lakini ndio wanaona ndio wacha Mungu. Kwa hiyo nachoamini mimi bwana, Mungu atoe utajiri kabisa.
Sikia sasa. Kwa hiyo wewe unataka kuniambia kwamba hutaki kumwamini Mungu, si ndio?
Mimi Mungu namwamini sana. Lakini Mungu amesema kwamba jisaidie na yeye nikusaidie. Kwa hiyo katika kuishi kuna ubunifu, lazima utafute mbinu mbadala pia za kuweza kusaidia kuvuka hatua za mafanikio.
Sikia nikwambie mwana. Mungu yupo, afu Mungu anatupenda ndio maana katuumba. Wewe hata mimi hapa kiwanja changu kile ambacho nimenunua Kitunda askari wangu, si ndio? Sio kwamba bado nimetumia uchawi. Mpaka sasa hivi nyumba inapanda kwenye linta. Bro, Mungu anakupangia mafungu kwa subira. Utakosa leo, kesho unapata. Hata wewe pia iko hivyo.
Unajua nini mwanangu? Mimi nimekaa nimefikiria sana maisha yangu. Nimeshapambana vya kutosha, nishafanya kila nisho ya kutosha, lakini bado sitoboi. Mimi najua wewe mwanangu, unajua na watu wengi sana waganga waganga, unajua yani katika historia yako ushanielekeza vitu vingi na ukaniambia mambo mengi sana. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba wewe unajua na waganga wengi mno. Sawa. Mimi nilichokuwa nakiomba unipeleke kwa mganga mmoja tu wa kienyeji. Mimi naamini nikifika kule kila kitu changu kitakuwa sawa. Au mwanangu unasemaje? Mimi nadhani hilo wazo, yani hicho kitu mimi nataka utajiri babu, nataka maisha yangu yawe mepesi na huko utajiri upo. Kwa mwanangu cha kufanya kama damu yangu nini, wewe support nisaidie nipeleke afu mengine tutajua huko huko inakuwa.
Kuchi wewe bado kijana askari wangu. Ushanielewa vizuri, mafanikio hatafuti kwa pupa bro. Yaani kwamba wewe utaenda kwa mganga, mganga atakwambia mwaga damu ya bibi mkubwa au mwaga damu ya mshua, si ndio? Mwisho wa siku utapata dhambi, utakuja utapata laana, pesa zenyewe usizitumie vizuri. Mwanangu, ishi kwa subira bro. Mazingira yatakuja tu man. Unaelewa Kuchi? Maisha yako hivi, tuna subira. Tunaishi maisha ya kuhangaika magumu, lakini tutapata tu.
Unajua mimi naona kuishi kwa kutegemeana sana sisi watu, mara mtegemeana mtegemeo, mimi inakuwa inaniumiza. Sema nini baba? Umeongea vizuri. Kikubwa subira, ila Mungu naye asicheleweshe basi maombi yetu, kwa sababu tunaomba sana, tunamlilia sana Mungu, lakini mwisho wa siku hatuoni. Inabidi Mungu atuone mwanangu. Mimi haya maisha paka lini? Wewe mwanangu, maisha haya sio mazuri, tunapata tabu, tuna changamoto, tunaonekana kama mambo hayaendi na nini, tunateseka, kazi kubwa afu hela ndogo, inakuwa maumivu.
Mazingira yatakuja tu, Mungu yupo. Alafu kuna masuala ya mganga sijui wichi. Mimi siwezi kupeleka kwa mganga hata siku hii. Hayo mazingira futa kabisa. Nitakupeleka mwanangu, utakuja kupata matatizo, mimi nipata matatizo. Mwisho wa siku kwa Mungu tunapigwa viboko vya kwenda, si unajua? Kwa miayusho. Mimi sitaki.
Basi poa baba, mimi nimekuelewa. Sema nini? Huu muda ushaenda, afu mimi nataka nicheze. Rudi pale maskani kwa shemeji yako. Sema sasa kurudi hivi hivi mzee, unajua tena ile lazima upokewe na shangwe na vigelegele kidogo. Basi kavifanya maajabu nini hapo, engineer mambo. Unajua mzee.
Hicho ndio ulichokiacha mwanangu. Sema nini? Sema kwa hiyo sister hapo Mange wewe nje hapo. Esther White duka ile hapa la kona kutoka hapo. Mwambie akupe mchele kilo 2, mwambie akupe unga kilo 2, hapo akupe maharage kilo pamoja na mafuta kupikia. Pelekee mchumba yetu akapike.
Mwanangu, muda sio muda mali baba. Bibi tutasomana.
Baridi, baridi askari wangu.
Sasa hebu ngoja basi kwanza. Sasa mbona makelele mengi wewe yanakuaje sasa?
Hivyo ni mwanaume gani kila siku wewe? Wanaume zako wana wanahangaika. Wanaendesha mapikipiki huko, wanabeba michanga, wanabeba kila kitu. Lakini wewe umekaa, unakaa. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Umekaa chini, wewe Mungu atakusaidia vipi? Nishachoshwa na vituko vyako na mambo yako. Katafute. Hivi ulivyoniweka hapa ndani unanifubaza, unanifuja. Hivi unaona mimi mbaya? Mimi mwenyewe mzuri nakwambia. Nakwambiaje? Usinione hivi, mimi mwenyewe mzuri, mimi mwenyewe piskari. Wanaume kibao baba na acha wenyewe wazao na nakaa hapa nyumbani nahangaika nahangaika naye. Alafu wewe unakaa ngongo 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 ngongo. Katafute mpumbavu mmoja. Sasa kaa hapo hapo afu ni uone karibu. Nakwambiaje? Wewe mwanaume wewe. Yaani leo ndio ile mwanzo na mwisho. Sasa wewe hapo. Urudi hapo niambie una kazi, urudi hapo niambie una hela. Yaani nakwambiaje? Nishakuchoka. Tena una wewe. Kila siku mimi tu nishachoka.
Sasa Sasa mwanangu umekuja hapa na stress, unajipiga piga kichwa, uongee kitu chochote. Hivi mimi nitaelewa vipi mwanangu? Unashindwa kunipanga? Au unaelekea kudata baba? Oya Kuchi.
Babu, sikia nikwambie mwanangu. Maisha yanipeleka mbio sana. Yananiumiza sana kichwa changu, akili yangu haiko sawa kabisa. Nahisi kabisa na kuendea mimi naenda kufeli kila kitu. Unajua nikwambie kitu? Dharau zimezidi kwenye maisha yangu mwanangu. Huwezi amini mwanamke wangu mimi anifukuza mimi eti kwangu mimi nikatafuta hela. Anijazia watu anitukana mimi mwanangu. Kwani nakosea nini? Mimi sitafuti hela mzee. Sitafuti, mimi sipambani mwanangu. Maadili mangapi nafanya mwanangu na kupata na kukosa mwanamke mimi anzalau mwanamke ajazia watu mimi. Na sio yeye, maisha yazidi kila mtu mimi kama sina akili mwanangu. Ina maana kwamba ukiwa hauna kitu ndio unaonekana hauna akili? Au watu wote ambao hawajapata mafanikio ni kwamba watafuti hawapambani? Kwa nini nadhalilika mimi? Kwa nini naumia? Kwa nini nachukuliwa hivyo mimi? Kwa nini naumizwa mimi kiasi hicho mwanangu? Kwa nini kila siku nadhalilika mimi mwanangu? Nishachoka ya maisha, nishachoka ya maisha mwanangu, nishachoka ya maisha mwanangu.
Hebu sikiza nikwambie kitu kimoja. Sasa unavokana stress unafikiri ndio suluhisho ya matatizo yako? Au inakuwaje?
Nishafanya kila njia mwanangu, unajua. Nishapiga kila mishe mwanangu, unajua. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi niko tayari sasa hivi kufanya jambo lolote nipate pesa. Niko tayari kuoa, niko tayari kunyonga, kuchinja, kufanya chochote kile, lakini nipate utajiri.
Mwanangu mimi siwezi kufanya hizo issue. Siwezi kufanya hizo habari kabisa. Bora wewe unakuja mimi hapa nakuungia. Buku mbili, buku fresh, lakini mimi siwezi nikakupeleka popote. Amini ninavyokuambia mwanangu. Wewe mwanangu. Afu nishakwambia sana michongo hiyo mimi sijui ukanielewesha. Sitaki.
Sikiliza basi, kwa uko tayari mimi niumie, si ndio? Uko tayari mimi nizalilike, nionekane kama mimi kapuku, sina akili, sina maana, kama chizi, kama yani sisikilizi chochote mimi, uko tayari mwanangu? Sikia basi mwanangu, sawa. Mimi naamini ndio msaada wangu. Na ni mtu pekee wa kuweza kunisababisha mimi nitoke kwenye matatizo niingie kwenye heshima. Nakuomba. Nakuomba. Nipeleke kwa mganga wako. Hata kama sio wa kwako, kwa mganga yeyote ambaye unamwamini wewe kwamba ataweza kunipa maisha. Mimi niko tayari kufanya jambo lolote nipate utajiri. Niko chini ya miguu yako mwanangu.
Ngoja basi mwanangu, usilalamike sana. Sikiliza. Mimi mwenyewe unajua nabeba maumivu yako ambayo unayopitia. Mimi mwenyewe pia naumia sana vipengele ambavyo unapitia katika maisha yako. Alafu mtoto wa kiume sasa hivi anatakiwa uishi na pesa. Usipoishi na pesa lazima udhalilike. Sema nini? Nimekuelewa mwanangu fresh.
Yaani mwanangu mimi nakaa pale mwanamke bla nyingi, nadhalilika mwanangu. Mimi nichaumia, mimi natukana mwanangu, natukana naonekana kama mimi sifanyi kazi. Naonekana kama alafu mwanamke eti anambia maneno eti mimi si mzuri si maneno mimi yananiumiza, yani kama vile nimepata, yani kama vile kanipa sadaka vile. Yani kama vile kanipa zawadi.
Sometimes unajua ile mikosi ya ukoo nini, nuksi, mili inakuwa inachafuka, nyota zina basti. Lakini ngoja nikwambie kitu mwanangu. Fresh, yani usipokuwa na pesa hapa duniani utaonekana kama chizi au kama mtoto. Lakini ukipata mipunga demu mwenyewe lazima akuheshimu.
Ila kipindi sio shida, nimemleta jamaa yangu lakini nitazungumza kwake.
Karibu sana.
Mtaalamu, mimi nimekuja hapa na matatizo. Na matatizo yangu yanahusu sana kuhusu utajiri, kuhusu mali. Napata tabu, nadhalilika na naonekana si mtu, si kitu. Maisha yangu ni magumu, magumu, magumu. Kila ninachokifanya hakifanikiwi. Kwa hiyo nikaona kabisa mimi msaada wangu wa mwisho ni wewe. Nimekuja hapa mtaalamu. Shida yangu kubwa, unisaidie nipate pesa. Kwa kifupi niwe tajiri. Naomba sana unisaidie mtaalamu.
Sisi wote tunaamini Mungu. Majini, binadamu na watu wote wanamwamini Mungu. Kuna njia nyingi za utafutaji vijana. Na kuwa una nguvu, una muonekano mzuri, unaweza kupata pesa kwa njia nyingine.
Mtaalamu, mpaka nafika hapa kwako, nimeshaangalia kila jambo na limeshindikanika. Nishajaribu kila njia na imeshindikanika. Kila kazi nimeshaifanya mimi mtaalamu. Nishafanya kila kazi ngumu, si kazi gani, mambo gani, lakini mambo yanazidi kuwa magumu.
Kwa hiyo mpaka nakuja kwako nimekuamini mtaalamu. Naamini wewe ndio msaada wangu wa mwisho katika hili. Nisaidie tafadhali.
Sawa. Mimi nimefika na salamu zako nimezipokea. Na nimeona una tatizo gani. Sasa mimi labda naomba kitu kimoja tu. Wewe inabidi ukawasalimie wazee wangu.
Niende kwa wazee wako?
Ukawasalimu wazee wangu ndio wataweza kukusaidia.
Sawa. Mimi nadhani kama kwenda kwa wazee wako hilo sio jambo gumu. Swala ni moja tu, kujua wazee wake wako wapi na au kama vipi atupe namba zake za simu tuwapigie hao wazee tujue wako wapi tukawasalimie, au unasemaje ndugu yangu?
Ni kweli kabisa.
Mimi bana, kama kuhusu wazee niambie wako mkoa gani, wapatikana vipi, au namba zao nipe za simu, mimi naenda kuwasalimia hata sasa hivi. Kama hivyo tu, mbona haina shida mzee.
Sikiliza. Umeiona hiyo? Hiyo ina maana kubwa sana. Hiyo ina maana kubwa sana katika maisha yako na maisha ya watu wengine wote wanaozunguka. Hiyo ni hazina na funguo ya nyumbani kwetu kwa wazee wangu. Inabidi umtafute mnazi wa mkukuu. Ukifika kwenye mnazi utasema neno. Ile neno ndio salamu kuu ya wazee wangu.
Neno gani? Neno? Hilo neno ni neno gani?
Ukifika pale inabidi useme vala vanda.
Valavanda.
Vala vanda.
Neno valavanda.
Vala.
Kwa hiyo nikiongea tu hivyo kwamba inakuwa mambo yangu yote imekwenda vizuri.
Naam. Vala vanda. Na kama ikitokea wazee wangu wakapokea salamu yako kwa heri, kwa mikono miwili, basi nikuhakikishie maisha yako wewe itabadilika kuanzia hapo.
Sawa. Basi kama ni hivyo, mimi ni kweli kitu kimoja, sitokuangusha na nitafanya kazi yako ni weledi wa kutosha, na nitaongea valavanda. Valavanda.
Usikosee.
Sito, yani tunakuahidi nitalifanyia kazi kwa. Sasa asante kwanza kwa masharti mafupi ambayo umenipa. Mimi naamini umenipa kitu chepesi sana. Kwani tu kuwasalimia watu valavanda ni neno ambalo kiukweli umeamua kunisaidia kwa moyo wako mmoja. Mungu akubariki sana, akusaidie sana, uendelee kusaidia sisi wenye shida mbalimbali.
Tunatakia safari njema.
Sawa sasa.
Muhakikishe mnafanya kama nilivyowaambia.
Sawa mtaalamu. Sisi tunaweza kufanya chochote ambacho tofauti na matakwa yako. Wakuu, nimekuja mbele yenu. Mimi kijana wenu. Nahitaji utajiri, nahitaji mafanikio. Nataka utajiri mimi. Nimeambiwa nikifika hapa niwape salamu yenu mnaipenda sana. Vanda vala. Vanda vala. Vanda vala.
Yote ulioniambia nimeanza kuyaamini.
Yaani watu zaidi ya watatu wananiambia habari za Kuchi, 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 Kuchi. Yaani nakwambiaje, mpaka nimeamua kumfuata shemeji ili aniambie ukweli, kwa sababu haiwezekani mtu kafa leo na kuja kuambiwa yupo basi mmoja, watu watatu.
Kwa hiyo umegundua nini baada ya kuongea naye?
Naanza kuamini kama Kuchi atakuwa kweli yupo hai, maana niliwasikia leo ni mazito.
Amekwambia jambo gani?
Ndugu yangu we, sijui hata nianze kuhadithia wapi, maana mpaka utumbo unanitetemeka hapa nilipo. Njaa si njaa.
Hebu niambie, amekwambia nini?
Walienda kwa mganga kienyeji.
Kwa mganga?
Ndiyo, ugumu wa maisha ulimfanya akajiingiza kwenye imani za kishirikina, na huko alivyoenda kapewa masharti, ameyakosea. Sasa haijulikani amekufa ama ni mzima. Hapo ndo tupo katikati.
Kwa hiyo inawezekana ule ni mzimu wa Kuchi au Salome rafiki yangu. Mimi ninachoona na nachokushauri, rudi tena kwa rafiki yake. Nafikiri ana mengi zaidi ya hayo na atakusaidia.
Ulichokisema ndugu yangu upo sahihi. Yaani na imani Kuchi wangu atakuwa ni mzima kweli.
Mimi naona tu uende, atakusaidia zaidi. Umesikia rafiki yangu?
Unajua nini Shem? Yaani ili swala tukia nilijue na nilifahamu linaniumiza sana kichwa.
Shemeji, sio peke yako tu kwamba linakuumiza, hata mimi pia linaniumiza sana, kwa sababu ya kumpoteza mtu ambaye alikuwa ni mtu wangu wa faida, mtu ambaye naweza nikashauriana naye mambo na yakaenda.
Mimi nakuomba unisaidie kulitatua hili swala. Alafu hivi tokea ile jambo litokee, usharudi kwa yule yule mganga tena?
Sina haja ya kurudi kwa mganga wala sitaki kusikia masuala kwa mganga. Mimi sitaki kabisa michezo na watu kama wale. Nilichokiona mimi kinatosha. Siwezi tena yani sitaki kufikiria kabisa kurudi huko. Sitaki. Nikwambie tu hivyo shemeji. Na nikijifanya kimbelembele mimi kusema eti sijui nifanye nini, hata wewe mwenyewe pia unaweza ukapotea shemeji. Sijui kama unaelewa. Mimi bado napenda maisha, napenda kuishi shemeji yangu. Unaelewa?
Sasa shemeji, wewe unavyoongea hivyo, una mchango gani au una msaada gani katika hili swala?
Mimi sina wazo lingine lolote.
Najua shemu, lakini wewe Kuchi ni rafiki yako, tena ni rafiki yako. Alafu isitoshe mmefanya mambo mengi sana. Mimi nachokuomba turudi ili tukapate msaada wake, naenda atatuambia kama Kuchi mzima au amekufa, lawe mzimu ama amekufa. Mimi nachokuomba tu, nahitaji msaada wako shemeji, tushirikiane kulitatua hili swala. Naomba unisaidie shemeji.
Sawa.
Umefuata nini?
Mmepata nini hapa nauliza?
Tunahitaji msaada wako. Na ndio maana tumefika hapa. Tunaomba utusaidie.
Mimi siwezi kumsaidia mtu. Sina uwezo wa kumsaidia mtu yote.
Sasa.
Kwa nini? Kwa nini unashindwa kumwambia ukweli?
Sawa, ndio. Yani shida kubwa ni kwamba jamaa ameshapotea, lakini na sisi tumekosea. Kweli tumekosea, lakini tumerudi hapa kwa sababu tunahitaji ndugu yetu arudi. Ndio maana tunaomba msaada.
Hapana, hapana, hapana. Mimi sina msaada juu ya hili kabisa. Sina msaada. Sina msaada. Msaada mnao nyinyi wenyewe. Cha kufanya ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja. Ndugu yenu yupo hai, ila hana kumbukumbu. Mkitaka kumsaidia, mrudi kule kule alipopotelea na mseme hili neno: Varavanda, Varavanda, Varavanda. Endapo mtakosea, yatawakuta yaliyomkuta, yatawakuta yaliyomkuta mwenzenu. Na huo ndo msaada uliobaki. Ndo huo tu, ndo huo tu, ndo msaada uliobaki.
Yaani kiukweli najivunia sana kuwa na mwanamke wangu Sabra. Unanipa mahaba mazito mpaka nahisi dunia yote nimebeba mimi katika mikono yangu. Nakupenda sana. Mungu amenipa mwanamke mzuri, mwenye sura, mwenye shepu, mwenye nini, mwenye kila kitu, mwenye ngongingo, mwenye wowowo, mwenye najivunia sana kuwa nawe. Na ili kukupenda siku zote za maisha yangu.
Asante sana mpenzi wangu, hata mimi nakupenda sana sana sana. Unanijali, mambo mengi unanifanyia, yaani ananyooka hivi. Yaani sijawahi kupata mwanaume kama wewe. Vipi mpenzi wangu? Vipi? Kuna nini? Eh?
Samahani. Naomba uniambie. Hapa niko wapi na wewe ni nani?
Mpenzi wangu, hapa si tupo kwetu. Na mimi ni mke wako.
Hapana, hapana.
Eh?
Hapana, hapana. Niambie, hapa niko wapi? Na wewe ni nani? Eh?
Hapa tupo kwetu mpenzi wangu. Kwa nini?
Wewe mimi mpenzi wako?
Ndio.
Mimi wewe mpenzi wangu mimi?
Ndio. Wewe ni Sadi, mimi Sabra. Umenisahau leo hii?
Mimi Sadi?
Ndio. Wewe ni Sadi, mimi Sabra.
Mimi sio Sadi, mimi naitwa Kuchi. Alafu kitu kingine, wewe sio mwanamke wangu, mimi mwanamke wangu namjua. Na hapa kwangu, hapa sio kwangu, mimi napajua. Wewe unaniambia hapa ni kwangu na wewe mwanamke wangu. Mama sikuelewi. Naomba niambie hapa niko wapi? Niambie niko wapi? Mimi sielewi chochote hapa. Niko wapi?
Hapa tupo kwetu mpenzi wangu. Na mimi ni mke wako.
Wewe sikia.
Siku zote tunaishi hapa nyumbani kwetu.
Sikia, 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 sikia. Mimi mke wangu namjua. Mke wangu namjua, kwangu napajua. Kwangu napajua. Hapa sio kwangu, wewe sio mwanamke wangu. Sasa nataka kujua hapa niko wapi?
Mimi ndo mke wako. Tulikuwa wote muda mrefu hapa tunaongea jamani. Eh, Sadi, Sadi mpenzi wangu, umepata na nini? Sadi, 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 Sadi. Kuna nini? Sadi.
Sadi, kuna nini? Sadi,
Niache, niache, niache. Naomba urudi. Sawa?
kuna nini kimetokea kwani?
Naenda nyumbani kwangu. Sawa? Niache basi. Usinifuatilie samani. Niko chini ya miguu yako. Naomba urudi. Usinifuatilie, usinifuate. Usinifuatilie. Niache, niache nakuomba tafadhali.
Nyumbani kwako wapi mpenzi wangu?
Wewe, niache.
Kwetu huku, kwetu huku mpenzi wangu, kwetu huku.
Usinifuate. Ole wako.
Tarudi ndugu yetu sasa tutampokea, lakini pia kama asiporudi inabidi tumwachie Mungu mwenyewe. Sio tena muda wa kukaa na kuanza kuwaza au kuumiza kichwa. Tumeshafanya hayo, naomba tutulize akili sasa.
Shem, wewe mwenyewe unajua ni magumu mangapi nayopitia.
Najua shemeji.
Nimehangaika sana, nampenda mume wangu. Hapa ni yanatokea mambo ambayo hata sielewi. Ah.
Usichoke mama wangu, kwa sababu maumivu unayopitia wewe hata mimi pia nayapitia hayo maumivu. Lakini sasa tena ukisema uanze kudhoofika hivyo na mimi utanifanya nikonde ghafla. Umeshanielewa vizuri? Lazima tupeane nani, tupeane mioyo.
Salome. Habari yako mpenzi wangu? Eh? Salome. Tamimu. Ah. Mpenzi wangu. Nimetoka huko nilikotoka. Nimeenda paka nyumbani kwangu sijakukuta. Nikajua kabisa utakuwa umekuja nyumbani kwenu. Tamimu. Toka ile siku ya mwisho mimi na wewe tunaachana pale, sikuwa naelewa chochote. Mpaka leo nashangaa kwamba nimekaa na mtu ananiambia kwamba yeye mimi ni mke wangu na pale ni kwangu na kazi kwangu napajua, mke wangu namjua. Nikasema haiwezekani. Sijui hata nini ambacho kilinikuta. Sielewi chochote ambacho kimenikuta. Lakini nashukuru Mungu tu kwamba nimeona mke wazima. Niliwakumbuka sana rafiki zangu. Mpenzi wangu, nilikukumbuka sana.
Chini wewe rafiki yangu.
Ni mimi Kuchi. Ni mimi Kuchi the baddest boy, Kuchi mtu mbaya.
Kwa hiyo umerudisha kumbukumbu.
Ndio nimerudisha, najielewa vizuri sana na sijui kama nishawahi kupoteza kumbukumbu. Ninachokumbuka mimi mara ya mwisho nimekutana na ndugu yangu Tamimu, na ndo toka siku hiyo sikuwa najua tena chochote kuhusu nyinyi. Naomba mnisamehe sana, nisamehe sana kwa chochote ambacho nilikikosea.
Kuchi. Lakini mimi sitaki kukulaumu kwa lolote lile. Ila nilikueleza tangu awali ndugu yangu. Yaani kama haya mambo yalikuwa ni magumu, usiende pupa kiasi hicho. Kuna muda nitakiwa uache tu riziki Mwenyezi Mungu, kama atakupa atakupa, lakini ukienda force kama hivi tutakuwa tuna nani? Tutakuwa tunaharibu.
Najua rafiki zangu, lakini mimi nilifanya yote haya kwa kutafuta tu maisha yangu, kwa kutafuta nusura ya maisha yangu. Mpenzi wangu, tulikuwa tuna maisha magumu sana, mwenyewe ulikuwa shahidi. Na kila siku ulikuwa ukiniambia nitafute kazi. Nimetafuta kazi, nimefanya kila kitu, kila aina ya jambo nalifanya, lakini sipati pesa, sipati riziki. Nikaona ni heri mimi nitafute njia nyingine za kutafuta kipato ili kukufurahisha wewe mpenzi wangu. Wewe ulikuwa unafanya tunavyochekwa mtaani, tunaonekana kama hatuna akili, kama hatujielewi, tunafanya mambo ambayo hayaeleweki. Ulikuwa unaona kama ni sahihi. Kwa hiyo mimi nilifanya yote haya kwa ajili ya kunusuru maisha yangu mimi na wewe kupata kipato, lakini naomba unisamehe Tamimu. Nilikulazimisha sana nitafutie mtaalamu ili kuokoa maisha yangu. Bahati mbaya imekuwa haya yote yaliyotokea. Najua haikuwa ridhaa yako. Naomba nisamehe mimi. Nisamehe sana mimi, ni tamaa zangu za maisha zimenifanya nifikie huko nilikofika. Na ahidi sitaweza kurudia tena kuwa na tamaa za ajabu. Namtegemea Mwenyezi Mungu, yeye ndio kila kitu, na nitafanya ibada zangu, nitaendelea kuamini katika Mungu kwamba subira ni ibada na hakuna gumu mbele ya Mwenyezi Mungu, na naamini sasa kila kitu kinawezekana mbele ya Mwenyezi Mungu. Nisameheni sana.
Ila mimi nashukuru kama kweli umerudi. Yaani ila bado mimi siamini kama ni wewe kweli.
Nisikilizeni niambie kitu. Nisikilize kitu kimoja rafiki yangu.
Ah, jamaa hili.
Sawa. Ni mimi kabisa. Yaani sikia nikwambie Tamimu, mimi ndio rafiki yako Kuchi. Na kama hauamini, kuna songi letu tulikuwa tunaliimba. Hebu liimbe hilo songi, uamini kama ndio mimi ama sio mimi.
Kakuchi yako.
Kana hatari.
Kakuchi yako.
Kana hatari.
Mimi nakuita vizuri bana. Chenjeo vipi unanikimbia? Shida nini? Tulia basi. Hebu niambie wewe shida gani babu? Umeanza kuchanganyikiwa?
Kuchi. Wewe.
Vipi ni mimi?
Wewe umekufa ndugu yangu wewe.
Sikia bana, mimi sikufa bana. Sawa. Hizo habari za uongo bana. Sawa, mimi ni mzima niko vizuri kabisa.
Uongo kufa?
Mimi sijafa sasa wabisha kitu gani? Wewe nini ambacho unasikia?
Wewe bwana huko kote huko sasa hivi mtaani kote huko wanajua. Yaani kote ukipita huko Kuchi jamani kafa Kuchi kafa, mimi nakutana na pole kama zote. Alafu unakula vyakula vya nini? Hivi si vile vyakula vya wale watu wanaounda nini vile?
Sikiliza basi. Sawa, ngoja basi. Hebu hapa tuko barabarani. Nataka tukae sehemu nikwambie kila kitu kilivyokuwa. Unajua hizi habari zinaenea kimakosa sana. Mambo tu yalitokea mambo mengine mwenyewe sielewi ilikuwaje. Tukae tuzungumze vizuri. Hebu njoo tuongee hapa. Njoo tukae sehemu tuongee.
So mzimu wewe?
Njoo tuongee. Wewe usiwe na. Haya mambo. Kiukweli rafiki yangu, hii hali mwenyewe mpaka inaninyima amani. Kokote nakopita, yani ndicho ambacho kinatokea. Nashangaa nini nilivyokuwa. Lakini kuna kitu kimoja tu ambacho wengi hawakijui. Mimi wakati naishi na mke wangu nilikuwa napitia maisha magumu sana. Maisha ambayo sikuyafurahia hata kidogo. Ikanipelekea mimi nimtafute rafiki yangu yule ili anipeleke kwa mtaalamu nipate maisha. Kwa sababu tabu zilizidi sana. Jamaa akakubali, akanipeleka kwa mtaalamu, mtaalamu yule akanipa masharti, nikayafanya yale masharti. Lakini baada ya kuyafanya tu yale masharti, kuanzia pale hakuna chochote ambacho nilikielewa.
Ikawaje sasa?
Sasa kuna siku hapa sasa nimekaa na mwanamke wangu, bwana naishi tena maisha mengine. Siku nimekaa na mtu wangu nashangaa tu sijielewi, fahamu zangu zinarudi, nashangaa niko sehemu ambayo sizielewi. Na kwenda mpaka nyumbani namkuta mke wangu, namkuta rafiki yangu wako pamoja. Nauliza vipi? Wakaniambia bana, sasa hivi ndo tumetoka sisi kwa mtaalamu, na mtaalamu alituambia tufanye masharti haya na haya kwenye mti wa mnazi. Baada ya kufanya yale masharti ndio tukawa tumerudi nyumbani. Kwa unavyotuona hapa sisi tumetoka kufanya masharti. Na bahati nzuri umetokea
uchawi huo.
Kwa hiyo sasa kumbe kilichofanyika, mke wangu alivyoniambia sasa, baada ya kupata taarifa nyingi sana kwa watu kama mimi nipo hai, yeye akafanyaje? Akaamua kumforce rafiki yangu warudi kwa yule mganga ambaye alinipa mimi masharti mara ya kwanza. Wakafika pale, yule mtaalamu akawapa masharti yale yale ambayo alinipa mimi.
Sawa?
Unaelewa? Kwa sababu mke wangu jasiri hakuogopa, akaenda kuyafanya, na ilikuwa tu ni kwenda kugeuza ni neno, yani kugeuza tu yale maneno. Kumbe mimi nilikosea neno. Neno ambalo aliniambia mtaalamu na nilienda kuongea tofauti, nikalikosea. Badala ya kusema si vala vanda, nikasema vala vanda vala. Kwa hiyo mke wangu yeye na yeye akaambiwa neno lile lile. Akaambiwa ukikosea tu na wewe unakuwa kama yeye. Lakini bahati nzuri yeye akapatia, ndio maana mimi nikawa nimerudi kwenye kumbukumbu zangu. Kwa mimi kwa kifupi sikufa, lakini nilikosea tu masharti katika utafutaji wangu wa riziki. Hiyo tu ndio ilikuwa kosa. Mimi ni mzima, ni mimi hapa kabisa. Kwa hiyo bwana, ndivyo ilivyokuwa, yani huo ndio ukweli halisi. Kwa hiyo watu inabidi wajue mimi ni mzima na mimi ndo mimi na sikufa, lakini ni mambo tu yalitokea hapa katikati.
Sema kwa ulivyonielekeza, inaonekana hata mwanamke wako anakupenda sana. Kwa sababu kama naye kakubali kujitoa mwanga kwa ajili yako ndugu yangu, inabidi umwangalie bwana, usimwache hivi hivi. Lakini sasa chungeni sana ndugu zangu, rizikeni na mnachokipata. Yaani usiforce vitu ambavyo unaona kabisa hivi viko nje ya uwezo wangu. Acha, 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 acha. Yaani mimi bado hata siamini kama ni wewe Kuchi, kwa sababu mbona kama sio binadamu wewe, ufanani hata na binadamu kidogo. Yaani umeshapotea, umebadilika kabisa na rangi. Si wewe tena. Ngoja, kakuchi yako.
Kana hatari.
Kakuchi yako.
Kana hatari.
Natamani hata nikukumbatie.
Yeah, oh, siwazi.
Ni wewe. Nimekuona.
Sasa bana, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo hapo hakuna sasa. Cha kufanya hapo sasa, kwa sababu mimi natembea ndugu zangu na marafiki zangu na jamaa kuwajulia hali na kuweza kuwatoa hiyo wasiwasi. Kwa hiyo sasa tunaweza kuelekea huku, mimi naelekea sasa huku nyumbani. Nyumbani kwa watu wengine, kama tunaweza kwenda pamoja basi tuelekee basi tukajue na kwa.
Safi sana ndugu yangu, twende bwana.
Hai, ndio hivyo bwana. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi.
Sawa sawa.